Ndugu zangu, naongea maneno kutoka ndani ya moyo wangu, na mafisadi wameshaanza kuogopa kama wanavyohai, wameshaanza kusema wanaharakati wanachambua siasa. Wale ni machawa tu, wanajipendekeza kipindi hiki, wapo upande mwingine, ndio maana wanajipendekeza kusema eti Ngombale hataweza kweli haya anayoyaahidi. Na hapa kutoka ndani ya moyo wangu, nipeni muone tarehe 29. Hata hili la kitaifa, janga kubwa limetokea jana, watu wamevunja mabasi ya mwendokasi. Nchi yoyote malalamiko yakizidi, amani hutoweka, kwa sababu kila siku mtu analalamika. Usafiri shida, maji shida, umeme shida, akienda kwenye kilimo shida, lazima nchi inaingia kwenye vurugu. Sasa nawaahidi, nasikia mwenzetu ameteua wengine huko kwa ajili ya kusimamia mabasi ya mwendokasi. Mimi nawaambia serikali ya mkoa wa Dar es Salaam, nikiingia madarakani tarehe 29 na nyang'anya magari yote ya watendaji wa serikali nao waone cha moto kwenye mwendokasi. Mbarali oye! Napenda kurudia hilo, watendaji wote wa serikali ambao wanatembelea magari pale Dar es Salaam, nitanyang'anya magari yote nao wapande mwendokasi waone adha wanaopata Watanzania wale. Hayo ndio maheshimiano ndugu zangu. Pale kuna mkono wa mafisadi huko nyuma. Mgogoro wa ile mwendokasi hautaisha leo, na atatumbua, hatacheua, hatatumbua, watateua, watatumbua, watateua, lakini kuna mafisadi nyuma kwa ajili ya ule mradi, kwa ajili ya 10%. Nitamaliza kila kitu. Haiwezekani. Ukienda mwendokasi ya Dar es Salaam pale, mama huyu mjamzito, baba huyu mtu mzima anaenda pale kwenye kituo cha mwendokasi, anakaa zaidi ya masaa 3. Hakuna huduma yoyote ya kijamii ndani ya kituo. Wanatudanganya mwendokasi, kumbe mwendo hatari. Tarehe 29 na hakikisha Dar es Salaam na watumia salamu. Mkinichagua watakiona cha moto. Wale mafisadi wote ambao wako nyuma ya matukio haya nitawafanyia kazi. Mbarali oye! Nikija kwenye miundombinu ya Mbarali, kila siku barabara inatengenezwa ya kutoka pale barabarani kuja huku, kila mwaka wanaweka mtaji wa kisiasa. Nimeapa, na ndiyo maana nimesema nitaweka kalasha kila wilaya kwa ajili ya kuponda mawe na kumwaga zege kila mahali, ili watu hawa wapite kila wakati. Mbarali oye! Hapa Ubaruku, Mheshimiwa diwani amesema hapa, hii eneo hili ni vumbi tupu. Hata ukipita hapa watu wake wanaweza kaathirika na afya. Nchi yetu hii ni tajiri, mpunga ni tajiri. Kuna timu moja iko Marekani anachezea Messi. Ile ni timu ya wakulima iko Marekani. Ile ni timu ya wakulima, ili muone kwanza wakulima wanavyokuwa matajiri. Sasa huku tatizo, vyanzo vile vya kulimia wanaobaneni kwenye kodi. Pawatila mnauziwa bei kubwa. Sasa mimi naahidi hapo, na naahidi kila nakoenda, na hili linawezekana. Nimetembea nchi nyingi, najua hivi vitu nitavitoa wapi. Pawatila kuanzia mtoto au kijana yoyote mwenye umri wa miaka 18 nitampa pawatila bure. Nchi tajiri, nchi tajiri, kila kaya ya watu 10 na wahakikishia maneno yanatoka ndani ya moyo wangu. Nimetembea nchi nyingi, najua nitavipata wapi hivyo vitu. Kila kaya ya watu 10 nitawakabidhi trekta bure pale ya kuendesha kwanza maisha yao. Hiyo ndio Tanzania tunayohitaji. Hiyo ndio taifa tunalohitaji, taifa la kitajiri. Ndugu zangu, masuala ya afya. Wewe kwa mfano unauguliwa na ndugu yako, umeuza debe la kwanza la mpunga ndugu yako hajapona. Debe la pili, ndugu yako hajapona. Debe la tatu la mpunga, ndugu yako hajapona. Bahati mbaya mzalendo yule kachukuliwa na Mwenyezi Mungu, amefariki. Lakini hawa watu walivyokuwa mafisadi wanakuja kuichaji mpaka maiti. Nimehapa kutoka ndani ya moyo wangu, nikiona daktari wowote anaichaji maiti, na yeye ataenda kwenye jeneza. Hilo ndio taifa la maheshimiano. Heti unamnongoneza mkulima wangu, heti kauze tena debe la mahindi au la mpunga uje ugomboe maiti. Sasa wewe utaenda kwenye jeneza. Hiyo ndio nchi ya maheshimiano. Nchi zote duniani zinaendelea kwa sababu watu wake wanaheshimiana. Mamlaka ya serikali inaheshimu raia wake. Leo wizara wamegawana. Wizara hizi zinaonekana za watu binafsi badala wizara ya kuwa ya wananchi. Heti mtu anaenda anatamba kifua mbele, wizara yangu, wizara yangu, wizara yangu, wizara yangu, wizara yangu. Wewe wizara ya afya wewe umeisajili lini? Wizara ni ya wananchi. Watu wanagombea ubunge wanatumia gharama kubwa kwa ajili ya kununua ili baadaye ateuliwe kuwa wizara, apewe wizara awe waziri. Nimeapa baraza langu la mawaziri halitazidi watu 15, na waziri hatatokana na ubunge. Naomba tuelewane hapo. Waziri hatatokana na ubunge. Yaani mbunge kazi yake ni kupeleka changamoto pale bungeni. Sio anajifanya yuko juu hapa eti ana mambo ya kiwizara, ana mambo ya kiwizara huko hamumuoni. Badala yake mnamuona tu kwenye TV na miwani yake amekaa. Wakati huku mtaani hajaja kuja kuchukua changamoto. Basi tarehe 29 ile inakuwa mwisho. Mbarali oye!